Maswala ya michezo, Dominic Salamba amezungumza, nikinukuu kile ambacho anakisema, anasema Maxi Nzengeli na Duke Abuya ni wachezaji wazuri wa daraja la kati. Huwezi kumtegemea Maxi Nzengeli akupe kombe la klabu bingwa Afrika au Duke Abuya. Kwangu mimi Yanga ina wachezaji wawili tu bora, Djigui Diarra na Yao Kouassi Okello ni mchezaji mzuri, nitampa muda zaidi. Yaani wachezaji bora kwa upande wa Dominic Salamba ni Djigui Diarra pamoja na Yao Kouassi. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza kwa Duke na Maxi ndo injini ya Yanga. Unahisi Salamba yuko sahihi kwa kile ambacho amekizungumza ukizingatia Yao Kouassi alikuwa kwa muda mrefu kwenye majeruhi? Juma Shaban.
Alizungumzia kwenye engo zaidi ya mashindano ya kimataifa, si ndio? Hapa pia nilizungumza nikasema kwamba Yanga bado wanajitafuta kwenye hayo mashindano kwa hatua ambazo at least Simba unaiona.
Sio Yanga, timu zetu zote.
Yaani kuna kitu kimoja, ngoja nikwambie Mkenge.
At least wanafanya nini Juma?
Na kusema wachezaji wengine ni kawaida.
Sasa hivi Simba msimu huu ukiisha, wakija kutangaza malengo yao kwenye CAF Champions League msimu ujao, haitakuwa robo finali, itakuwa ni nusu finali, si ndio? Yanga wakija wakitangaza malengo yao kwa msimu huu, kwa sababu msimu uliopita ndo kwa maana ya msimu huu, si ndio? Walizungumzia malengo yao ya kwanza ni kuingia kwenye hatua ya makundi. Wakishaingia kwenye makundi, wakishapapatua, akipita pale ndo atatuambia tena malengo yao mengine yakoje. Lakini sasa unaona kuna hatua mbili ambazo Simba wamezipiga kuliko nani? Kuliko Young Africans. Salamba amezungumzia hawa wachezaji na umuhimu wao kwenye ligi ya Tanzania, of course wana perform, lakini tunapokuja kwenye mashindano makubwa kama ya CAF Champions League, mimi nadhani nimemwona Max bora kwenye msimu wake wa kwanza akiwa na Young Africans. Alikuwa anafunga, alikuwa ana assist, lakini pia ni Max ambaye ulikuwa unamuona kwenye jitihada ya timu inapokuwa ikimhitaji, Max alikuwa anafanyaje anapopatikana. Lakini nadhani hii inachangiwa labda na fatiki ambayo ameipata kwa sababu amecheza misimu mitatu mfululizo. Ndio mchezaji pekee ambaye ulikuwa kila msimu ukiisha ni wachezaji wawili tu ambao unakuta wamecheza dakika nyingi zaidi. Max akiwa na Yanga, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala akiwa na Simba Sports Club. Hao ndio wachezaji ambao walikuwa wanatumika kwenye mechi nyingi zaidi. Kwa hiyo pengine nahisi labda fatiki ambayo yuko nayo kwa sasa hivi, lakini jambo jingine ni Max ambaye tumekuwa tunamuona kwa misimu hii miwili hatulii kwenye upande wa position moja. Leo anaweza kucheza kama fullback namba 2, kesho atacheza kama kiungo namba 8, kesho atacheza kama winga, leo atacheza kama namba 10. Kwa hiyo amekuwa hana majukumu rasmi kwenye upande wa kikosi ambacho cha Young Africans. Lakini tunapokuja kwenye kuzungumzia sasa quality za wachezaji, kuna namna unaweza ukamuelewa Dominic Salamba kwa quality players ambao wako ndani ya Young Africans. Ndio maana hata hajataka hata kummention hata Pacome au nani. Ameona kama kuna wachezaji bora ambao Young Africans wa kwanza kuongezea tena mikataba mipya kwa ajili ya msimu ujao, Djigui Diarra pamoja na Yao Kouassi. Kuna hiyo quality ambayo wanakupa, kuna hiyo fighting spirit ambayo wanafanyaje, wamekuwa na kuonyesha pale ambapo wamekuwa wanapata hizo nafasi. Haja mention Pacome kwa nini? Kutokana na msimu huu performance yake namna ambavyo ilivyo. Kuna aina ya wachezaji anaweza akapitia nyakati fupi ambazo ngumu, lakini kuna muda anarejea anakupa hiyo quality. Huyu Pacome ambaye tunayemuona sasa hivi ndio Elie Mpanzu ambaye alifungua season akiwa na Simba Sports Club, lakini amekuja hapa katikati kutokana na competition ambayo tumekuwa tukiziona ndani ya kikosi cha Simba.
Nakaletewa
Elie Mpanzu amenyanyuka, sasa hivi ni moja kati ya wachezaji bora. Mwalimu anaona riski kumweka Mpanzu nje kwa sababu anaweza akamrudisha tena kule nyuma ambapo alipo. Ni heri Selemani Mwalimu akae benchi ili mradi tu Elie Mpanzu awe ndani ya kikosi.
Anza.
Kwa hiyo kuna namna mimi namuelewa Salamba na ushindani ambavyo namna ulivyo. Mwanzo nilikutolea mfano wa Niyonzima, kiungo bora, thamani yake kuwa kwenye milioni 80 mpaka 90. Lakini leo tunapowazungumzia baadhi ya wachezaji kama kina Clatous Chota Chama, ukikaa nao mezani mzee mwenzangu, kama hauna zaidi ya milioni 500 hauwezi ukakaa naye kwenye meza ya mazungumzo.
Chama 500 nampa nani Juma? Yaani 500 nampa nani?
Mkenge ni kwamba Pacome ameporomoka kiasi cha Dominic Salamba hamuoni kwenye ubora huo na kumweka Maxi pamoja na Yao Kouassi.
Zinatoka Mkenge hizo hela.
Unajua ukawaida kwanza unatokana na nani unashindana naye. Pacome, Duke Abuya, nani na Nzengeli. Hawa watu wamesha prove kwenye ligi yetu.
Yaani ni no doubt. Mimi angeniwekea na watu wanaowashindanisha nao ndo ningekuwa na labda na cha kuongezea, lakini kama kwenye level ya kimataifa sasa Mamelodi wanakuja na sisi tuna watu kwenda kuzungumza nao, hapo mimi siwezi kuwaweka.
Kuzungumza nao.
Lakini kwa huu mpira wetu wa chai na vitumbua, wanacheza asubuhi, mchana, jioni.
Na kwa upande wa Okello pia ni sahihi pia kwa wakati huu kwa kile ambacho amefanya kusema ndiye mchezaji bora wa Young Africans hivi sasa.
Mimi nafikiri bado, unajua sisi kuna vitu tunavichanganya. Tunachanganya mchezaji bora afu tunachanganya na moment. Hivi ni vitu vitu tofauti. Mchezaji bora yeye haangalii moment. Yaani unajua kuna mtu umeona kama Simba. Simba namkumbuka Niyonzima kwa moment. Bwana unajua kuna mechi ile na Vita bwana. Unakumbuka bwana kuna mpira mmoja ulipigwa hivi Boko alipiga pasi fulani hivi ndani, Niyonzima akawacha mpira ukapita tobo, Chama kaenda kafunga.
Aliruka.
Hizo ni moment. Lakini mchezaji bora mimi nafikiri hata leo ukiniambia nani mchezaji bora wa Yanga, mimi nitakutajia golikipa yule.
Ji.
Djigui Diarra.
Lakini kuna kitu kimoja Mkenge. Kuna classic ya mtu, si ndio? Alafu kuna ile form. Ukimwangalia Pacome na Allan Okello kwa sasa hivi anaibeba timu kwa 70% ni Allan Okello.
Aiondoi perform, aiondoi bora ambao Pacome anao.
Umeelewa? Of course, lakini ukiangalia sasa hivi, na ndio maana juzi nilizungumza kitu kimoja kwamba hata Mwali mwenyewe anatambua kwamba impact ya timu yetu ni Allan Okello. Kwanza anamlinda kwa kuto kumchezesha dakika nyingi endapo timu inapokuwa imepata nini?
Unajua kitu kingine,
Matokeo.
Matokeo.
yani tofauti ya Pacome na Okello. Okello anafanya vizuri sasa hivi. Lakini ili yani sasa watu waseme sasa Okello ndo yani ndo star wa Yanga.
Mchezaji bora.
Okello anachokifanya sijui dhidi ya Mbeya City anapaswa kufanya na Azam, anapaswa sijui kufanya na Simba. Lakini zikija hizo mechi Okello muoni, ndo hapo unapowaona sasa kina Pacome. Sasa inakuja mechi kweli bwana, leo sisi wananchi tunataka kitu.
Lakini
anaenda kupiga goli kiki Okello.
Performance ya Okello kwenye mechi ya Azam ambayo alitoka sare ya ligi, si ndio? Aliperform vizuri kwenye
Juma Okello wa Azam ndio Okello wa Mbeya City.
Yes. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye mechi kubwa kama hizo kuna muda inawezekana hata mchezaji wako bora asionyeshe kile ambacho unachokitarajia.
Juma, kuna kanuni moja inasema hivi, mchezaji mkubwa
Umeelewa?
Anaonekana kwenye mechi kubwa.
hujipambanua kwenye mechi kubwa.
Huyo Okello ambaye tunamzungumza kwenye mechi na Azam ndo kwanza ni Okello ambaye kafunga kama mechi mbili tu na katoa assist kama moja mbili, si ndio?
Kwenye mechi kubwa.
Okello wakati anasajiliwa na Yanga, tukumbuke amepita zaidi ya mechi 5 mpaka 6. Alikuwa afungi.
Uko mbali, uko mbali.
Umeelewa?
Okello alikuwa na mechi mbili dhidi ya Simba kwenye siku 5. Alikuwa na mechi Zanzibar, Amani, akawa na mechi Isamuhyo. Labda ukiniambia tukio kubwa la Okello kwenye mechi ya Isamuhyo kumlambisha Rushine top.
Sawa, mwanamichezo unao nafasi pia.
Ambao watu walilipia. Na kuna siku tuko na Juma. Kuna mzee kalipia 500,000.
Aliona clip.
Mwanamichezo unayo nafasi pia ya kuweza kuchangia hiki ambacho kinaendelea hapa kuhusiana.
Rushine alisogeshwa top.